Naam, tukiangazia mengine ni kwamba serikali ya kaunti ya Nandi imeanza kunyunyiza dawa maeneo mengi ya umma mjini Kapsabet ili kuzuia kusambaa kwa virusi vya corona. Akizungumza wakati wakizindua rasmi shughuli hiyo, gavana wa Nandi Stephen Sang aliitaka serikali kuu kutoa fedha zaidi kwa serikali za kaunti ili kusaidia kupambana na janga la corona. Nampisha sasa mwanahabari wetu Daniel Korir atupashe mengi.
Hivi ndivyo taswira ilivyokuwa katika mji wa Kapsabet. Maafisa hawa wa afya wakiwa na magwanda yao rasmi walikuwa mbioni kunyunyiza dawa katika maeneo mbalimbali Nandi, madhumuni yakiwa kuhakikisha kuwa virusi vya corona havisambai. Maeneo yalipulizwa yakijumuisha hospitali za umma, steji za magari ya uchukuzi wa umma, masoko na maeneo mbalimbali ambayo kwa kawaida huwa na shughuli nyingi.
Lakini mimi nimetembea kule town, nimeona watu hawana habari ya kwamba kuna ugonjwa inakuja. Tuamue, kwa sababu tumesema ya kwamba mwezi mmoja tutakuwa tumemaliza hii mambo yote na tunaendelea na biashara yetu.
Tunafanya bus stop, the stages, mahali watu wanasimamia, haswa sehemu ambazo watu wetu wanazitembelea. Mambo haya yote tunafanya kwa sababu tunataka mambo hii ya corona sio mchezo tena. Tunapozungumza hapa katika kaunti yetu ya Nandi tuko na watu 49 ambaye tumewaweka kwa self quarantine.
Gavana Sang sasa akiomba serikali kuu kuwasilisha fedha zaidi kwa serikali za kaunti na vilevile kukaza kamba zaidi kwa maeneo ya mipakani.
Most counties have already stretched to the limit. It is now time that national government steps in to provide personal protective equipment together with medical supplies to ensure that we are able to manage this challenge.
Ukiwa mgeni yenye umetoka kwa nchi yenye corona COVID-19 ilikuwa imeenea, uhakikishe umekaa your 14 days to 21 days nyumbani without mixing with anybody in your family.
Shughuli hii nzima inalenga kuzuia uambukizaji wa virusi vya corona. Daniel Korir, runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Nandi.